E bwana, karibu sana kwenye Sports Update. Hizi ni update za kisoka, dondoo za kisoka, kile ambacho kina trendi katika mitandao ya kijamii, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Dhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana siku ya leo ya Pasaka upate huduma poa katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Sasa kikubwa kwenye Sports Update ambacho kimenifanya niwashe mic ni mjadala ambao unaendelea kuhusu game ambayo inachezwa siku ya leo, game ya Mzizima Derby, Azam FC akimkaribisha Simba Sports Club, na tukikumbuka katika hatua ya ungo ya kwanza ile mechi 15 za mwanzoni, Azam alishinda chuma 2-0 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huu yuko nyumbani kwake pale Azam Complex Chamazi, na tukiona mjadala mkubwa ni viingilio vya mchezo huo vikitajwa, na tukaona vimezua mijadala sana katika mitandao ya kijamii. Viingilio vyao labda in case kama vimekupita, nikutajie hapa viingilio vya Azam FC kwenda kuiona dhidi ya Simba Sports Club. Kiingilio kikiwa ni shilingi 15,000 mzunguko, 25,000 VIP B, 30,000 ikiwa ni VIP A. Hiko ndio kiingilio cha mchezo wa leo ambao unachezwa majira ya saa 1 usiku pale Azam Complex Chamazi. Mchezo wa dabi ya Mzizima, moja katika mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwa wadau wa soka wa hapa nyumbani Tanzania, wafuatiliaji wa ligi kuu soka Tanzania bara, moja kati ya ligi bora sana barani Afrika au ligi bora zaidi barani Afrika. Sasa hilo limemuibua msemaji wa Simba Sports Club Bwana Ahmed Ali. Yeye bwana amezungumza vingi sana, akiona kama hapa mashabiki wa Simba wamefelishwa kwenda uwanjani. Azam haikuwa na sababu ya kutaka kuweka viingilio vikubwa kama hivi kwa sababu wao hawategemei mapato, hawana shida na mapato ya uwanjani, hawana shida na viingilio vya mashabiki, bali ikionekana kama hapa inakomolewa Simba. Sasa baada ya kuzungumza Ahmed Ali, shabiki Mchome Mapovu ambaye anajinasibu ni shabiki wa Simba ameweka komenti yake katika hili akisema kwamba mbona kama viingilio vidogo, anatamani hata viingilio viongezwe bwana Mchome Mapovu. Sasa nisipoteze muda mwingi kuelezea mambo mengi, hebu msikilize Mchome Mapovu kile ambacho anakizungumza, halafu niachie komenti yako hapo chini.
Yaani wiki mbili zilizopita thamani ya Azam FC ikiwa Azam Complex ni shilingi 3,000. Baada ya wiki mbili thamani ya Azam FC ikiwa Azam Complex ni shilingi 15,000. Hiyo ni zaidi ya ongezeko la 150%.
Hivi Ahmed Ally anawazungumziaga mashabiki gani? Azam mmetukosea, tuombeni radhi. Mmeweka viingilio bei rahisi, tuombeni radhi mashabiki wa Simba. Mmetuona si hatuna hela eh? Mmetuona hatuna uwezo wa kulipa 150,000 mzunguko, mmetuona hatuna uwezo huo. Guys, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana baada ya kuona Azam wameweka viingilio vidogo. Roho yangu imeniuma. 15,000 Mzizima Dabi mzunguko. Kwa nini Azam mnatufanyia hivyo mashabiki? Mngetuwekea kiingilio 150,000 mzunguko, VIP 500,000, kuipa heshima dabi, ili tukaingia watu wachache tu wenye hela. Azam Complex ikawa sehemu salama. 15,000 ni viingilio rahisi, watu 10,000, uwanja unaingiza watu 10,000, unawekaje viingilio 15,000 kwa mechi yenye hadhi ya Mzizima Dabi? Ile ni dabi, ilipaswa kiingilio mzunguko 150,000, VIP 500,000. Hapo ndo mchome na chomoka, nimevaa suti naenda uwanjani. Shanielewa, nalipa zangu 500,000 nakaa VIP, lakini 15,000 ni rahisi, bei rahisi, utaingiza hadi vibaka watakuja kutuibia mule ndani. Guys, nimehuzunishwa sana. 15,000 anaingia nani 15,000? Yaani kiingilio kidogo kama hicho mchome, mimi naendaje kuingia 15,000? Azam mmetukosea na inabidi mtuombe samani mashabiki wa Simba kwa kuweka kiingilio rahisi. Yaani baada ya Ahmed Ally kulia ya, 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 viingilio 15,000 ni kubwa ya, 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 ya. Mashabiki hawana hela ya, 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 ya. 15,000 hatuiwezi ya, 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 ya. Azam hawana shida ya hela ya, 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 ya. Azam wamefanya ili mashabiki wa Simba wasiingie ya, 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 ya. Baada ya kusikia milio yote, Sasa Mchome Mapovu, nimeamua kujitolea tiketi 20 za VIP kwa mashabiki wa Simba, ila sharti ya kwanza uwe na kadi ya wanachama. Ukiwa na kadi ya wanachama na kupatia tiketi ya VIP kwenye mechi ya Azam dhidi ya Simba pale Azam Complex. Kigezo uwe na kadi ya wanachama iliyo hai. Ukikosa kadi ya wanachama iliyo hai, ukiniona wewe niamkie, niambie shikamoo blaza. Nakupa tiketi ya VIP. Shabiki wa Simba anzeni kuniamkia, mpunguze milio. 15,000 sio hela. Tafuteni hela, acheni kulialia. Mnionesheni kadi ya wanachama, mkishindwa niamkieni mkiniona. Natoa tiketi 20 za VIP kwa mashabiki 20 wa Simba. Asanteni.
Huyo ni Mchome Mapovu, yeye akizungumza kwa upande wake akisema kwamba viingilio viongezwe, lakini akisindikiza video hiyo na caption ikisema kwamba inabidi muongeze viingilio kulingana na ukubwa wa mechi na thamani ya viingilio haviendani. Sisi mashabiki wa Simba tumehuzunishwa na pesa kidogo mliotoa kulinganisha na aina ya mechi. Kwa hiyo Zaka za kazi akimtagi hapo ambaye ni afisa habari wa Azam FC na Hashimu Ibwe, kwa muda wenu tuombeni msamaha kwa kuweka viingilio vidogo. Mchome amezua taharuki ikionekana huku klabu yake ikitoa neno ikisema kwamba viingilio kama vikubwa na hapa ambao wanakomolewa ni mashabiki wa Simba, lakini kwa upande wake akitaka klabu ya Azam iombe msamaha kwa kuwekea mashabiki wa Simba kiingilio kidogo sana. Na tunasema Simba msimamo wao kwamba wanalalamika viingilio ni vikubwa kwa sababu kauli ya msemaji wa klabu ina maana ndio neno la klabu, kwamba Simba Sports Club wanaona kama viingilio vimewekwa vikubwa ili kuwakomoa mashabiki zao au mashabiki wao kuhudhuria katika mchezo huo wa leo hapa Azam Complex Chamazi. Lakini kwa upande wa Mchome Mapovu akisema kwamba viingilio ni vidogo kulingana na aina ya mechi na Azam FC waombe radhi mashabiki wa Simba kwa kuwekea viingilio vidogo. Hebu niachie komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Niambie kwamba kauli ya Mchome Mapovu unaionaje na kauli ya afisa habari Ahmed Ally kwa upande wake, kile ambacho amekizungumza unakionaje? Ebana, Sports Update inapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambao sisi ni mabingwa kutoa huduma bora za saluni, huduma safi ya saluni kwa bei affordable, bei ya kawaida kabisa, bei ya Mtanzania wa kawaida. Kila mtu ana afford, kila mtu anaweza kulipa bili katika saluni zetu. Sasa saluni zetu bwana ziko wazi kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 za usiku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam, na usiogope vioo bwana. Saluni zetu bwana, huduma zetu ni bei nafuu kabisa. Ukifika kuna bango kubwa ambalo linajieleza pale juu kwamba kunyoa ni shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingine nyingi sana. Vijana wanapenda kuzingatia engo. Sasa pale tuna black za aina mbalimbali, wana huduma ya kupaka black na maanisha. Wale ambao wanapenda fashion kama za bleach, tuna bleach za aina zote, purple zote zinapatikana pale. Wanaopenda kuweka wave, basi tuna wave pale za aina zote. Lakini pia kuna huduma za ngozi, kufanya scrub. Zingatia sana scrub, ngozi yako iwe na muonekano mzuri, iwe na nuru, iwe inavutia. Huduma ya stima au tunasema huduma ya facial inapatikana katika matawi yetu yote. J&R Mtita Unisex Saloon tunafanya pedicure, manicure katika saluni zetu zote zinazopatikana hapa Dar es Salaam. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, ambapo pia pana saluni yetu ya kike, nitakupatia huduma zao baadaye kidogo. Lakini fika pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Pia unaweza kufika Kigamboni, tuna tawi letu pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni Mali Asili pale ambapo tuna saluni yetu pia ya kike pale Mali Asili, na pia tunapatikana hivi sasa katika tawi letu jipya pale Tuangoma kwa Sako. Katika saluni zetu za kike, kwanza tunasuka mitindo yote ya nywele, ile mitindo trending, mitindo ya kiasili kwa bei nafuu kabisa, pamoja na kuosha nywele. Lakini katika saluni zetu za kike pia tunashonea weaving, tunafanya blow dry. Mbali na hapo pia wale ambao warembo wanaopenda kutengeneza kucha zao, kubandika kucha, tuna huduma hiyo, kubandika kope, tunafanya makeup za aina zote kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Facebook page yetu @jrmtita Unisex Saloon, Instagram @officialjrmtita_unisex. E bwana, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza, bei zetu affordable kabisa.
Location, mandhari ya saluni zetu ziko vizuri kabisa na wahudumu wetu ni wengi ambao wanahakikisha unapofika unapata huduma ya haraka then unawahi kuondoka. Tunakukaribisha sana sikukuu ya Pasaka. Tuko wazi kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.